Ile ambayo utaweza kazuiliwa hakimu kuhukumu kwa furaha. Mimi nilipomsikia Sharifu Jafar anakuja Masawi, nilivuta taswir ya shekhe wangu Shekhe Ramadhani, alikuwa akienda Riroda kwenda kumpokea akisikia Said Jafar. Kuna siku tumeenda naye, lakini raha ya mwalimu huwa anakuuliza, hii safari unaielewa? Tunaenda wapi? Riroda kufanya nini? Aliwahi kuniuliza hivi, mwambie tunaenda kumpokea Sharifu Jafar. Asema hatuendi kumpokea Sharifu Jafari. Ehe, ni nini? Sema tunaenda kupokea elimu. Na hata siku moja Sharifu Jafari hajakanyaga Riroda amkose mwalimu, labda au mgonjwa au safarini. Na kama mara mbili au mara tatu tumewahi kwenda naye. Sasa na mimi nikasema kwa kutawasali na yeye mwalimu alikuwa anaenda Riroda, mimi naenda hapa Masawi. Baada ya kuonana naye, cha kwanza nilimwambia, bwana mzee, baada ya kufariki, mbona umekata kabisa wasula mimi na wewe? Nilimwambia hivyo, anasema hapana, tutapanga. Lakini kumbe imeshapangwa. Kama ni tawasul ambayo ni tawasul na mwalimu, alhamdulillah imekuja. Jana napigiwa na Ustadh Muadhi mudiri, siamini sawa sawa. Niambia hasa nikuja hapa kweli nikakaa mpaka saa 3. Ananiambia utaweza kaingia kwenye saa 7 na kuendelea. Sasa kwa bahati nzuri na mimi nilikuwa na mawili yale ya maji na nani. Basi ikawa nimeenda, nikasema asubuhi tena nitakuja kwa yote mawili. Na hata haya maji kuifungua si vibaya. Haya maji nimepigiwa simu na nimewasiliana na mama Ukhti Rahma au dada Rahma, tumewasiliana naye. Lakini kumbe wanawasiliana na hawa nani wa Kondoa. Hao Kondoa nilipigia simu wakaniambia tarehe 8 kesho tutawahi mahafali, mbona ni kesho? Tutayawahi haiko, tutawahi kuchimba maji. Nikamwambia sio tarehe 8 hii, ni tarehe 8 mwezi wa 8. Alhamdulillah nikashukuru, wakashukuru. Sema kama ni tarehe 8 tutawahi. Lakini ila ukiona sababu kubwa ni ya mahafali Ali Badawi. Hata hukumu wanasema unapotoa hukumu angalia hukumu, alhukumu taduru ma'a illa. Hukumu inazungukia na ile ila. Ila maana yake sababu. Sababu ni nini? Sababu ni hii. Basi ile sababu hata kama ni hukumu, basi haya maji yamewahi kwa sababu ya Ali Badawi, ya mkutano nani, mkutano ule wa Ali Badawi. Ndio musabibu. Kuna musabibu na musababu. Musabibu ni yule. Lakini inshallah pia tushukuru kwamba hiyo Ali Badawi katuwekea nani? Katuwekea Sheikh Ramadhani Sungu, ndio huyo. Lazima kumpenda, lakini si lazima kuwapenda wote. Juzi nilikuwa nasikia kilipo moja, sio kilipo mwenyewe akisema huwezi ukapendwa na watu wote, hata Mungu mwenyewe hapendwi na watu wote. Nabii Allah Musa aliona mba dua, alimwambia Mungu, kuna mambo nimebaki jambo moja tu. Jambo gani? Anasema la kupendwa na watu wote. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nataka nipendwe na watu wote. Akamwambia, umeomba kitu hata mimi sina. Hata Mungu apendwe na watu wote. Basi inshallah mimi wallahi nimefurahika sana. Na bahati nzuri amefika pale. Ustadh Muadh alikuwa ananipigia simu, nikamwambia mwenye njaa haambii utangulie kula. Sasa mimi na njaa ya karibu miaka 4 5, sasa umeniambia tangulia na Sharifu. Hapa wanataka mpaka hata usiku mpaka hata kesho. Ukimwambia tangulia kula utakuta sahani tupu. Basi inshallah, lakini nilikuwa najua nyinyi ndio sisi, ndio kilichopunguka ndio tafadhali. Inshallah, ndio inshallah. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ala amma ba'd. Ni furaha iliyokuwa kubwa tukaweza tena kukusanyika hapa katika Markazul Habib Ali Badawi Masange, kama ada yetu ya ziara yetu ya kila mwaka, huwa ni wajibu kwetu tupitie mahali hapa, na ziara hii imeanza toka nyuma wakati wa shekhe letu baraka yetu Sheikh Ramadhan.
Tumeanzisha toka wakati huo, na alhamdulillah kila mwaka twaja na mpaka amekwenda Darul Barzakh, na bado tuendeleza safari kama hii. Mwaka jana tulikuja, lakini ikawa tulikuja kiharaka haraka kwa sababu ilikuwa tuwakimbilia sehemu nyingine kashi. Tulichelewa kufika, karibu saa 8 za usiku, saa 9. Basi asubuhi baada ya kuna chai ikabidi tukimbilie kwa sababu kule walikuwa na ratiba zao na barnamiji zao. Lakini alhamdulillah kila mwaka huwa tukija kuwatembelea ndugu zetu na rafiki zetu, na hasa tukija kutembelea, ilikuwa ni marhum Sheikh Ramadhani, sasa tutaja kutembelea Ustadh Muadh, kukumbuka ile alwafa, yale mafungamano ya mzee wake na mzee wetu na mzee wake na sisi, na sisi pia tuendelea, na inshallah tutarajia na watoto wetu pia wataunganisha silsila haya mahaba kama haya, kama nakwambia alhubbu walbughdhu yatawarathani, yale mapenzi watu rithiana na yale matukivu pia machukivu pia tu rithiana. Watu kupendana wazee basi na vijana na wajukuu na zitukuu mpaka mwisho. Na sisi pia tutatekeleza ile ahadi ambayo kwamba wazee wetu waliondoka na wao wapendana, wasikizana, na sisi pia alhamdulillah. Na tumshukuru sana Ustadh Muadh kwa juhudi yake na kazi yake na bidii yake, na yale mambo ya mzee ya Sheikh Ramadhani kuwaziwia vizuri, vile vile alipokuwa akitupokea Sheikh Ramadhani ndio anavyotupokea Sheikh Muadh. Hata utuambie yeye mzee mwenyewe tukija hapa sema nyinyi mkija Masangi mwaja kupumzika. Kwa hiyo yeye pia ametufanyia hivyo hivyo, asema nyinyi mmekuja hapa kupumzika. Tukamuuliza haya tulale mpaka saa ngapi? Akasema mtakavyo nyinyi mpaka pale tutakapokumaliza. Maana jana tumeingia saa 8 za usiku na safari yetu ilikuwa ni ndefu sana, kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka kuja tena mpaka Dodoma, Kilosa, Kilangani huko ndani huko na Dodoma, tuingia tena sehemu za Chemba, vijiji karibu sio 25 sio 30 huko, tukatoka tukaja tena Kingale, tukaja tena tukaja huku Manyara, tukamaliza sehemu za Manyara, na bado tuendelea, na mwisho tumalizia Manyara Babati kwa shekhe wa mkoa ambao ana hafla yake kubwa itakuwa siku ya Juma. Tukimaliza hapo ndio siku twarudi zetu Kenya, na tutajiandalia na ziara na tuwakumbusha ziara inshallah, tuwe pamoja yote tuwakaribisha katika ziara inshallah tarehe 22 na 23 na 24 Mambrui, ambao kila ada ziara kama hii huwa iko, na tunashukuru watu wa Masange huja wakiongozwa na mke wa marhum Sheikh Ramadhani na Ustadh Muadh, hawakosi. Hii ni katika yale yale mawasiliano ya watu kupendana na kushikana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya wazee. Kwa na nyinyi pia tuwalika na tuwakumbusha inshallah. Na huwa twafurahi tukija hapa, haswa tukija kwa ummahati, tuona nishati mzuri, tuona kasida mashallah imetolewa vizuri, twari imekuja vizuri. Hii ni katika neema kubwa sana kwa kuwa Masangi iko pale pale mahali pake, na inshallah haitoshuka, itazidi kupanda inshallah, kwa baraka za Mtume na baraka za Ahlulbayt Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyomwambia Sheikh Muadh, kwa nyinyi mahfali yenu ni mahfali kubwa sana, haina mfano wake, inaongoza katika Kondoa yote. Basi hii ndio mahfali namba 1, ndio ya kwanza kwa hudhuri. Na sisi watataka kuhudhuria lakini hatuwezi kwa sababu huu karibu mwezi mzima tuko safari. Sasa bado ziara tena na mfungo tano wa kidogo tujizilia somesha somesha, na kwa sababu tuna miezi mitatu tutakuwa hatuko tena katika mji wetu. Sisi tuko Malindi, mfungo sita watu tuko Hadhara za Maulidi na mfungo 7 na mfungo 8, ikianza mfungo 9 tena turudi tena huku. Kwa sasa siku hizi nyingi tumekaa huku, sasa na kule pia tuna masulia ya madrasa na mambo mengine ambayo kwamba yametulazimu, na tumealikwa alhamdulillah mfungo 5 eno Agosti ishaalikwa Maulidi karibu 10 hapa, lakini sasa hiyo nafasi yenyewe labda tuondoshe hini Muharram tuweke Safar iwe mfungo 4 mfungo 5, lakini na hili pia nao karibu miaka 10 ambapo kwamba tuna maulidi kadha kadha. Kwa hiyo sisi ndio huwa hatuwahi, tunataka kuwahi, lakini zile sababu ambazo kwamba zinazotufunga huwa zabidi tubakie. Tuna madrasa kule kusomesha watoto wa boarding, watoto wa day na mambo kadha kadha, na kuna mambo kadha kadha tumeweka katika mfungo 5 ili mfungo 4 watuko, na kuanzia mfungo 6 tuko katika harakati za kumfurahikia Bwana Muhammad. Lakini nyoyo zetu ziko pamoja na nyinyi na dua zetu pia ziko pamoja na nyinyi, na sisi ufurahi ikiwa masange yetu yaendelea vizuri. Na kama mwenye Sheikh Ramadhani nikija hapa naambia hizi ni kazi zenu, kwa nyinyi mmekuja kukagua kazi zenu, haya yenu kazi, kwa hivyo ni kazi zenu, sisi tuwafanya nyinyi kazi zenu, kwa nyinyi mmoja kukagua katika jambo letu, na tumekubali kwa jambo hili ni letu. Katika maudhui ambayo yamenidhihirikia kuzungumza hapa, tumeambiwa kuna naswaha ya ummahat, na naswaha ummahat ndio kawaida Tanzania mzima, darasa ummahat, naswaha ummahat. Na maana ummahat ni jame, ummun ummahat, yani ummahat ni mamama wengi. Sasa katika swala ambalo kwamba liloniingilia, sisi ambayo tuna darasa ya mamama, hawa wanafunzi pia ni mamama au ni mamama? Nauliza nyinyi wanafunzi, mamama nyinyi, wazee wako hapa, mama mabibi. Sasa swala langu kwa nyinyi wanafunzi, nyinyi mamama, Mamama pia wa basi khair inshallah. Mungu ajalie inshallah muwe mamama inshallah, tena msichelewe, karibu mamama inshallah. Kwa sasa ummahat ikabidi sasa tuisearch, tuiangalie yatoka wapi. Tukiangalia kumbe iko katika balagha, iko katika majazu mursal. Jamasa nini maana itibaru mayakunu, itibaru mayakunu, kama ile ya yule aliota na jela wakati wasemaje, inni arani asiru khamra, mimi naona nakamua pombe, Si ndio pombe, pombe. Hasa ile pombe atalikamua vipi na shakuwa pombe? Akamue kama zabibu, kama ni tende, kama kisha ndio iwe, Lakini itakuwaje sema nakamua pombe na lenyewe ni pombe, utakamua vipi? Sasa sema maziwa shana kama maziwa ukamue tu, kumbe ni tibaru mayakun, yani kuzingatia ile ambayo kwamba siku za mbele, siku za mbele kwa nyinyi mtakuwa ni ummahati, ndio maana yake. Hasa nikaona sisi tuingia hapa hapa katika ummahati, mamama. Sisi tumezaliwa na tumezaliwa na mamama, hatukuzaliwa na mababa, ama sivyo? Sasa ndio likaja swala tena, Mwenyezi Mungu asema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa nini atanguze kuzaa asianguze kuzaliwa? Si tumzaliwa kisha kazaa, ama sivyo? Wewe utafanya nini? Utazaliwa kisha basi. Mwenyezi Mungu asema lam yalid, hakuzaa hakuzaliwa, ndio sema lam yulad wa lam yalid. Nikajua hapa lam yalid wa lam yulad, kwa kuwa yule mwenye kuzaliwa huzaliwa na mwenye kuzaa. Umeelewa? Ule mwenye kuzaliwa huzaliwa na mwenye kuzaa. Sasa kama mwenye kuzaa hakuzaa, ule atazaliwa vipi? Be mamako hakukuzaa, wewe utazaa. Sasa mamako amekuzaa kisha wewe ndio ukazaa, kisha yule aliyezaliwa ndio ule ulomzaa ndio amezaliwa sasa. Lakini asili wa ni mama sasa. Ndio lam yalid. Haikuwa lam yulad wala lam yalid. Umeelewa? Haya. Mama katika Qur'an. Mama katika Qur'ani Wanazuoni wakwambia katika Qur'ani kuna vilma viwili, kuna waqadha rabbuka alla ta'budu illa wa bil walidaini ihsana, kisha kuna nini, wali abawaihi warithahu abawahu. Zote walidaini ni wazazi wawili na abawahu ni wazazi wawili na abawaihi ni wazazi wawili. Lakini sasa kuna hikma gani baina walidaini na abawaihi? Wote wazazi wawili. Ukichunguza wanazuoni akasema ile waqadha rabbuka la ta'budu wa bil walidaini, ukiona walidaini maana yake hapo ametangulizwa mama kisha ndo baba, ndio kuna walidaini. Mupo eh? Yani hapo Mwenyezi Mungu amehukumu usiabudu sio kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amehukumu usiabudu wa bil walidaini, maana mama na baba. Umeelewa eh? Waabudullah la tushriku shay'an wa bil walidaini. Kwa hivyo ukiona walidaini wa mwanzo ni mama kisha ni baba. Lakini kuna li abawaihi, abawahu, maana mwanzo ni baba kisha ni mama. Maana hapo wajua abawahu katika senti hapo waritha wa abawao, maana mwenye senti ni baba. Katika hisani ni mama. Mupo? Wakadha rabbuka wa bil walidaini, yani wazazi wawili sana, maana ile hisani yatakayo kwa mama zaidi kushinda kwa baba. Na kwa mambo ya senti ya hela basi warithao abawao, baba ataka zaidi. Ndio kwa baba upata hela zaidi eh? Mtu akifa walidhakari mithlu hadhil, yani mwanamume upata mara mbili. Kwa nini mwanamume apate mara mbili, mwanamke apate mara moja? Sasa utakuwa umeonewa? Hujaonewa bwana. Wewe tena hiyo moja pia haikufai. Kwa nini? Kwa sababu huyu baba, huyu mwanamume, huyu ndugu ya kiume akishakupata zile mbili, itabidi zile mbili akusimamie na wewe. Mfano babako amekufa, huyo amepata milioni 2, wewe umepata milioni 1. Milioni 1 yako ni yako binafsi ya kutumia, lakini huyu milioni 2 zake itabidi akutumilie na wewe, kama chakula, kama ni kukuangalia, kama nini. Kwa hivyo yeye, yani mwanamume ana gharama kubwa zaidi eh? Isitoshe, wewe na milioni yako moja una mume kuangalia tu, kwa milioni 1 yako iko pale pale haijapungua. Lakini huyu baada ya kukuangalia wewe ana na mke, ana na watoto, sasa amekuwa anaotoa zaidi nani hapa? Kwa hivyo ndio waritha wa baba wao. Kwa hivyo baba hapo atakapata senti zaidi. Hata katika kurithi utamwona baba upata zaidi kushinda mama. Kurithi, si unajua faradhi eh? Unajua mwanamke upata ngapi na mwanamume? Mwanamke ana robo, ana thumuni, mwanamume ana nini? Ana nisfu, ana robo ama sivyo. Kama mwanamke ana sudusi, ana thuluthul baqi, lakini baba ana sudusi, ana aswaba, ana sudusi na waswaba. Kwa ndio huyu akaupata mali mingi. Hiyo ndio ya kwanza. Kisha pili, angalia Qur'ani katika watu walioharamishwa kuoa, mwanzo ametangulizwa mama, hurmat alaikum ummahatukum, kisha ndio wengine tena ndugu zenu ama khala zenu, lakini mwanzo ni ummahatu. Kwa mama ana fungu kubwa na mama ana daraja kubwa. Ule sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, man ahaqu nasi bihusni sahabati, nataka kujua nani ambao kwamba mimi nataka nimfanyie wema zaidi, ana haki zaidi kufanya wema. Mtume akamwambiaje? Akamwambia ummu. Nani? Mama. Sahaba akamwambia thumma man? Mtume akamwambia nini? Ummu. Sahaba akamwambia kisha nani? Ummu. Kisha abuko. Baba namba 4, yani baba namba 4, namba 4. Kisha namba 5 hapa. Angalia sasa yule mama alivyotukuzwa kwa moja yeye, mbili ni yeye, tatu ni yeye, nne ni hata hapa na Sheikh Bishop kanakumbuka Ustadh Muhammad aliulizwa wakati wa Habib Ali Badawi, nani mwanachuoni wakati hunu? Ustadh Muhammad akasema wa kwanza Said Ali Badawy. Jamaa akamwambia pili, akasema Said Ali Badawy. Akamwambia tatu, akamwambia Said Ali Badawy. Ustadh, na ustadh akisema mwanachuoni, wewe unajua mwanachuoni kweli? Hajisemei. Mtu anaweza kuwa mwanachuoni akasema hayambo le, maana ana kidogo tu, hajapoa, hajambo tu. Wanne ustadh akasema mtaangalia nyinyi. Yeye ametaja Said Ali Badawy, Said Ali Badawy. Wanne mtaangalia nyinyi. Basi sasa mtaangalia ustadh ndio wanne. Kwa na mama ana daraja tatu kisha ni baba. Maki mama ana haki zaidi kwa sababu uchungu wote Wa mtoto aujuao ni mama, baba hajui. Sisi tunajua wapi uchungu wa mtoto? Wewe ndio unaojua. Ndio utaona hata ajabu, utasikia kuna mwana haramu wa baba lakini hakuna mwana haramu wa au ushasikia mwana haramu wa mama? Tena na yule mwana yule kama asokuwa na baba na mama atamrithi yule mamake hata kama hakuolewa, madamu mtoto wake, yani hapingiki na sabaki. Lakini yule baba atapingika. Sio kama Kenya juzi kutoka fujo kwa kuwa serikali ataka mtoto wa nje ya ndoa arithishwe. Sasa mashehe wakasimama kwa kuwa harithishwe, lakini ule mwanaharamu, hakuna mwanaharamu wa baba, ni mama, na hurithi kwa mama. Na angalia ajabu, na ndugu kwa mama huwa wana imani zaidi kushinda ndugu kwa baba. Mupo? Ndugu yako kwa mama na ndugu yako kwa baba, ule kwa mama wana huruma zaidi. Na mwenye huruma ya mtoto baina baba na mama ni mama. Kwa nini? Kwa nini mama kana huruma zaidi? Kwa sababu yakhruju min baini sulbi, yani atoka baina sulbi. Sulbi ni uti wa maungo, eh? Taraibi ni mabega mitulinga. Yani mtoto huzaliwa kutoka kwa baba, kutoka uti wa maungo, yani ile mani yake kutoka huko. Lakini mama hutoka hapa, kwa sababu hapa ni karibu ya moyo, na moyo ndio wenye kupenda, ama sivyo? Na moyo ndio wenye kuhurumia. Kwa hivyo mama ahurumia zaidi mtoto kushinda baba. Nenyewe kuambia mwenye uchungu wa mtoto ni mama, kwa sababu wewe ndio ulioanzisha ule mtoto. Ule mtoto umemwanzisha wewe, yani uko matumboni kwako kuanzia siku 40, ukamchukua wa muda wa miezi 9, yani umembeba ndani ya tumbo lako miezi 9, kisha ukapata uchungu wa kumzaa. Sasa angalia ule ubebaji, yani mama anamlea mtoto kabla kutoka duniani, anampa chakula mtoto kabla kutoka duniani. Yani mtoto akiwa matumboni, kile unachokula wewe na yeye wala. Wamlisha mtoto wako bila kujua wewe ufanya nini, wamlisha. Baba sisi hatuna habari. Na baba kama alivyosema, kwa kuwa baba, mama ile mimba ndio anaweza kuibeba, baba hawezi kubeba mimba. Muelewa? Baba hawezi. Lao sisi wanaume tukachukua mimba moja tu, wewe unaweza watoto 10, 6, 7, 5, hata huna habari, uza kwa uchungu, kwa taabu, lakini lao wanaume wakani mimba, basi mimba ingekuwa ya kwanza tu, ingine kwa hataki tena. Hata zako tena wewe ndio mwenye huruma, angekubali mimba moja tu, lakini sio kuwa na huruma sema hata kabisa. Lakini kero ile unajua. Au jua mimba kero. Maana mwanzo tumbo lako liko chini. Kisha fanya nini? Tafikiri utoe upepo eh? La fura la la la. Mwili la hivi sasa. Hata ukivaa buibui inaonekana kitumbo kiko mbele. Ukiingia mlangoni basi mwanzo utangulia kitumbo, ushakatangulia wewe. La usiku tu ukaingia chumbani, mtu akaliona tumbo atakimbia, kumbe wewe. Na kila kitu utabadilisha. Kila kitu utabadilisha. Hata kutembea pia basi tembea hivi maguu kweli. Ukiwa na mimba kweli kama bata. Moja huku moja. Maguu hayako tena hivi sasa eh? Yamekataa kabisa. Ukiketi keti hivi unavyoketi ukiwa mimba huwezi tena sasa. Guu moja kwa mashariki, moja kwa magharibi. Yaani unabadilika. Zile vitu unazozipenda wazichukia, na zile unazozichukia wazipenda. Kuna zitu wazipenda lakini na mimba zichukia, na kuna zitu wazichukia lakini ukiwa na mimba, pengine mume wako wampenda, lakini ukiwa na mimba hakuna alimchukia kama mume wako. Ndivyo sivyo? Nyumba yako utaichukia. Kuna wengine ukiwa na mimba waigura nyumba, atakitahama nyumba ishanichokesha bwana, kitanda kitaki. Na ubadilika hata tabia pia. Tabia zako badili. Wewe ulikuwa ni msafi, ukiwa na mimba unakuwa tena ajabu, unakuwa mchafu mchafu shekhe. Una wiki mzima za usioge, wala usione chochote, wala usisikie tena. Napenda harufu mbaya, kile kinyesi cha kuku akipenda, ukiona mafuta mazuri unasikia kisunzi, aweza kutapika sio mafuta mazuri, lakini harufu mbaya, unakula udongo unakula mkaa ama basi ndio binadamu wabadilika.
Sasa yote ile ni kuchangia ule mtoto na yale mapenzi. Vile kuchukia vitu vile ni katika kumjenga ule mtoto. Kisha baada ya kumbeba miezi 9, kisha uje umzae. Kule kumzaa uzae kwa uchungu pia nao ni ya pili inayochangia. Kisha ya tatu umnyonyeshe. Kule kumnyonyesha pia nao ni kuzisha mahaba. Yaani mnyonyeshe mtoto wako, umweke anyonye mpaka shibe. Akitoshiba huku mpe huku. Sisi wanaume tungeweza wapi mambo hayo? Hatuwezi. Mwanamume hawezi kulea. Mwanamume hawezi kujilea yeye, ataweza kulea mtoto? Tena wewe Mungu akakupa akili. Mwanamke akili ya kulea mwanamume hana. Mwanamke aweza kuwa na mtoto na akafanya kazi 10 na zote zisiharibike. Ana mtoto akafua, akaogesha mtoto, akapeleka skuli, piga madrasa, akapika chakula, akafagia, pengine akaangalia na TV, akashika na simu, na hakuna kinachobadilika, na kahupika. Yaani wewe mambo kadhaa nyumbani, unaweza kufanya mambo matano kwa wakati mmoja na kusiharibike kitu hata kimoja. Lakini mwanamume, hebu wewe toka siku moja umwache mtoto tu baba, hebu muangalie. Angalie chamchamakoni cha baba atakavyokuwa. Zitamruka haswa. Tena ameshika mtoto tu, hajafanya kazi zote. Hajapika, hajafagia, yeye na mtoto tu. Utamuona ukija itakuwa pressure 500. Hili toto lako tiriri hili bwana. Na nipenda kulia tu ina. Lakini wewe ni mtabeba, utafanya haina akili hiyo. Utapika wala hukosei katika kupika kwa sababu ya mtoto. Lakini baba hata kubandika maji ya moto hatoweza. Hata sio chai, maji ya moto tu. Mwida sufuria atamwangukia yeye tu basi. Hawezi. Ni nyumba, kila kitu nyumba. Nyumba ni mama ndio kila kitu katika mahali pake. Lakini baba hawezi. Mwanamume hawezi kushika nyumba. Na kama usadiki, hebu safiri, umwachie mume wako nyumba, kisha uje angalie nyumba iko vipi, ndio utajua Sheikh. Malapo haya utaona juu ya kitanda. Kofia utaona jikoni kule. Hebu niambie. Sufuria juu ya kiti. Huko jikoni zombo ziko zimepandamana, kila kitu kimeteketea, sufuria zote nyeusi. Hichi kiko huku, hichi utafikiri kule jikoni kumepigwa bomu kule. Makombe kwa huku, bakuli kwa huku, hichi kwa huku. Kufagia hawezi. Viatu, yani hawezi kuangalia nyumba zaidi ya mama. Yani nyinyi Mungu amewapa hikma ya kuwa nyinyi ndio wenye kuangalia nyumba. Ndio Mtume akasema aljannatu tahta aqdam ummahat. Pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Hii hadithi yatosha. Aljannatu, pepo, tahta iko chini. Hakuambia kwa pepo ma pamoja au ala chini. Yani nyinyi mamama, pepo iko chini ya nyayo zenu. Yani sisi wanaume na nyinyi mkitaka pepo basi paka iko chini ya mama. Angalia hakuambia aljannatu tahta aqdami abai, ummahat. Yani mamama ndio wana pepo. Na ukitaka pepo ni kwa mama. Ndio hata ile Imam Malik mara nyingine akichelewa kutoka darasa kana msikitini, jamaa kama mbona uchelewa? Ambia anatoka peponi. Anatoka peponi. Ambia anatoka kutumikia mamangu. Kwa mamangu pepo. Na yeye mama akiondoka ndio ujue pepo yako ishaondoka. Katika mambo ya pepo basi ujue mamako akiondoka pepo yako ishaondoka. Sasa ni ujitahidi mamako kabla hajaondoka utake radhi zake, umtumikie, umsikize, ukumbuke. Lakini sisi tuogopa mababa, lakini mamama hatuogopi. Sababu mama ni mana huruma. Mama hawezi kukupiga, mama hawezi kukupiga. Hataki kupiga tazi wa shikamu zake. Lakini baba piga bakora yote utasikia kisunzi. Lakini mama, kwa mama yataka mheshimu. Sasa hawa watoto wa kike wana ajabu. Wakiwa wadogo huwa wampenda sana mama, wampenda ma msi nini madha kila kitu muita. Lakini ashakuwa mkubwa hampendi mama. Kwa nini? Kwa sababu yule mama huwa wamfundisha, na watoto hatakufundishwa. Utakumuudhi, mfundishe mtoto. Hata yule mtoto mmoja anatoa Kiswahili nimekitoa. Mtoto mmoja aliulizwa baina ya babako na mamako wampenda nani mtoto? Akasema nampenda baba. Ah, Badi niseme nampenda mamako, asema nampenda baba. Asema kwa sababu baba hanilazimishi kwenda shule wala madrasa, lakini mama hunilazimisha. Mama fanya nini? Hunilazimisha, lazima ataniamsha, atanivalisha nguo, hata chuoni, madrasa, hata kutukana, hata lakini baba ukisoma shauri zako, usiposoma yana habari kama yeye angalia yake tu. Kwa mimi ndo nampenda huyu ambao kama sio kusoma. Kwa ndio nyewe akaambia mume na mke akiachana watoto hukosa malezi. Wewe jitahidi sana ndoa yenu isivunjike. Watoto ukichukua wewe utateseka, mwida fi hakupi malipo, karo hakulipi, mwida chakula hakuletei, mwida atakutesa. Na akishika yeye atakuwa hana malezi. Atakuwa na malezi, atakwenda kupata mwanamume mwingine, ule mwanamume atawatesa watoto wako. Sasa jitahidi sana, usione kwa kuwa twalaka ni kitu kizuri. Mara nyingine nataka ukatae twalaka kwa sababu ya watoto, ili watoto wasikose malezi. Wajua mtoto ni mama na baba, na kila mtu ana fungu lake katika kulea mtoto. Baba ana hisa yake na mama. Sasa wakiwa watu wawili ndio ule mtoto hujengeka, lakini kwa mmoja lazima kuna matatizo. Ikiwa mama wengine mama kambo si mama, mama kambo si mama, atamtesa. Ikiwa hakuna atateseka. Ndio kuona sasa alwalidaini, kwa mama ana ubora zaidi na mama ana huruma zaidi, na mama hafai kudharauliwa. Usimwone mama ukamdharau, ukamwona mama na mtu mzima ukaanza kumdharau. Ndio yule mmoja alikuwa akimtenda sana zema mamake, basi mamake alikuwa akimpiga, ilikuwa halie, akipigwa halie, mpaka mamake akawa mtu mzima akampiga. Alipompiga alilia, alilia daraja ya mwisho. Watu wakastaajabu. Akamwambia mamako siku zote anakupiga wewe hulii. Sasa mamako hawezi kukupiga ndio wewe umelia. Akasema sababu ya kulia, yani namhurumia mamangu, yani zamani akinipiga vile vibati vilikuwa vikiniingia sana. Sasa hana nguvu tena, namhurumia kwa kuwa nipiga hana nguvu, amhurumia kutompiga. Ngale watu ambao kwamba wana imani. Mwingine alikuwa mamake mtu mzima, na mamako akiwa mtu mzima ndio ataka wewe umchukue. Wajua wanawake kwa mababa na kwa mamama wana huruma zaidi kushinda wanaume. Yaani mtoto wako wa kike atakuhurumia zaidi kushinda yeye. Wengine wapata mtoto wa kiume, lakini sana ni wanawake. Sasa huyo akaona mamake ashakuwa mtu mzima, na yeye mamako ashakuwa mtu mzima, wewe ndio uwe mama, wewe ndio mhurumie, wewe ndio msaidie. Basi huyo alipoona mamake mtu mzima akasema, huyu mama ashakuwa mtu mzima, afadhali mimi nende kwenye mlima nimchukue mama nimwangushe, nimrushe chini afe mbali. Mtu alijia na maarifa haya, shetani tu. Basi akamchukua mamake enda kumrusha kwenye mlima afe. Amembeba ule mama. Hasa ule mama akipita chini ya miti, ule mama anaangusha ile majani ile, angusha. Kila akipita mahali angusha, kila akipita mahali angusha. Hasa yule mtoto enda naye tena kumua mamake, lakini mama ukata majani urusha mpaka afika karibu jabali. Mtoto akiangalia na barabara mzima ina majani majani, amwambia mama, mimi naenda kukuua wewe, mbona warusha majani? Akamwambia jua maana yake mwanangu? Sijui. Unajua maana yake? Najua wewe ukishakunirusha mimi nikafa, naogopea usipotee njia ya kurudi nyumbani. Yale imani, naogopea usipotee njia ya kurudi nyumbani. Kwa sasa nakuwekea alama, baada ya kuniua mimi ujue njia ya kwenda nyumbani, usipotee. Kale mama anataka kuuliwa, lakini bado ana huruma ya wale mtoto hapo hapo aliingia na imani, ikabidi sasa muombe msamaha, na ibidi sasa arudi nyuma, sasa ambaye mama nisamee, na akarudi. Na ndio angelikosa pepo, angelikosa radhi ya Mungu. Wewe katika madhambi makubwa ambaye nini? Uququl walidain, kuwakhalifu wazazi wawili, ndio madhambi makubwa, na ndio utaingia motoni. Ukitaka Mungu awe radhi na wewe, basi ataka wazazi wako wawili wawe radhi na wewe. Ukiwatumikia wazazi wako, na wewe watoto wako watakutumikia. Kama wewe utumikia wazazi, na watoto wako wakutumikii. Kwa sisi tukitaka pepo, basi ni mamama zetu tuwahurumie ili tuipate pepo. Basi naona haya yametosha.
Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fatabi'una hasana, na tuombe dua wazee wetu, wa qul rabbi rahmuma kama rabbayani. Dua hii ndio taka ukisoma dua kama Nabii Ibrahim aliposema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli. Angalia akisema rabbi ighfirli wali abawayya waliwalidayya, hapo atakuwa amemtanguliza nani? Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habibi, hatuna la kusema kama mshairi mmoja alisema, kalimatuna fil hubbi taktulu hubbana inna alhurufa tamutu hina tuqalu. Mshairi mmoja alisema tunaposema maneno yetu yanaua yale mapenzi. Kisema manake ukipenda kitu mtu akipenda kitu hasemi sana. Basi mwisho kabisa ni dua, kama tulivyosema al-urfu muhakam. Mwisho ni dua, naomba dua inshallah ni hivi inshallah.
Inshallah, sasa ni wakati wa dua, na dua zaidi ni kuombea wazazi.